Mimi sina baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku nyingine tuko mtaani tukifanya kazi ya jamii ambayo mara nyingi tumekuwa tukiileta kwenu na nyie tunasaidiana jinsi ambavyo tunaweza kutatua matatizo tunayokutana nayo huku mtaani. Hakika leo nimekutana na changamoto ambayo sijawahi kukutana nayo tangu nimekuwa nikifanya kazi ya jamii. Nimekuwa nikikutana na changamoto kubwa kubwa, tena kubwa sana ambazo zinatia simanzi. Lakini hili la leo ni jipya kabisa. Ni familia yenye watoto watano na mama yao ambao walipata ulemavu wa kutokusikia na sasa wanaendelea na wanashindwa pia kuongea. Na wamepata shida hii wakiwa wakubwa. Naomba nisiongee sana, niende nikajaribu kuongea na mama kwa sababu kuanzia mama mpaka watoto wake wote wana shida. Lakini kilichofanya nikafika kwenye familia hii, nilipata picha ya kaka yao ambaye anaumwa mguu. Kwa hiyo mimi nikawa nimetafuta box langu la first aid, nikasema nije hapa kwa sababu wengi naokutana nao wenye vidonda imekuwa ni changamoto. Unakutana na mtu ana kidonda kinakuwa kimeshakuwa, huwezi kumbeba kwenye gari na huwezi kumpa huduma kirahisi. Kwa hiyo ndio maana nimebeba boxi nimekuja hapa. Lakini nilipofika hapa, yule nilikuwa nawasiliana naye ndo akaniambia kwamba familia hii ni ya watoto watano na mama yao wa sita na wana matatizo ya kutokuongea, lakini mmoja kidogo anaongea lakini bado sio sana. Ila niko nao, nitazungumza nao. Hujafa, hujaumbika. Dunia hii tunapita. Kila mtu hajui kesho yake. Jiombee wewe, ombea na familia yako. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nikiwa nimeongozana na Sebastian ambaye ni video kamera wetu kutoka Nitetee Foundation. Naomba utusikilize mwanzo mpaka mwisho ya kile ambacho kimetuleta hapa. Basi mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko na familia hii, hata watatuambia ni familia ya nani, na hapa panaitwa ni Mwanza, wilaya ya Ilemela, kona ya Bwiru, na ni jirani kabisa na hoteli inayojulikana kwa jina la Tourist. Hapa nitaongea na mama ambayo hiyo hoteli zamani ilikuwa inajulikana kwa jina la Tai 5. Mama, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo. Nataka uongee kwa sauti kidogo.
Naumwa miguu sasa leo na ganzi imekuwa nyingi, nimeshindwa kutembea. Nani shida hizo ndizo tunazo watoto nao ndivyo hivyo hivyo, miguu haitembei, wanatembea kwa shida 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 shida. Tangia hapo nilikuwa.
Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Juliana Sambu.
Juliana nani?
Juliana Sambu.
Sambu ndio baba yenu?
Juliana Sambu. Mimi naitwa Lema Sambu.
Kidogo mama ana shida ya kuongea. Hebu sogea kwangu kidogo Rema. Kaa mbele ya mama hapa. Okay. Seba yuko sawa? Okay, mtazamaji, kidogo mama anapata shida ya kuongea. Hebu nijaribu kuongea na binti yake, yeye kidogo anaonekana anaweza kuongea. Habari yako mami, hebu niambie majina yako wewe, alafu na historia ya familia yenu kwa ujumla. Umenielewa?
Mimi naitwa Lema Sambu na tumesikia tu ni kitu cha ghafla.
Okay, sikiliza. Mimi nataka uniambie historia ya matatizo. Mlizaliwa mkiwa wazima, mlisoma, ilianzaje, nani alianza?
Mmezaliwa wangapi? Umenielewa?
Sisi tumezaliwa watoto 8. Katika watoto 8, chini hapo wako watoto watatu. Watatu wako hapa chini.
Watatu walifariki.
Watatu walifariki. Kwa sasa hivi tumebaki watano, wa kiume wawili na wa kike watatu. Huyu hapa ndo anayefuata mimi kwa mara ya pili.
Yupi huyu anayeumwa?
Huyu anayeumwa mguu anayefuata mara ya pili, na ambaye anayefuata kwa mara ya tatu aishakufa. Na yeye amekufa mwaka 2000 kwa ajili ya masikio.
Kwa ajili ya shida hii ya kutokusikia.
2000.
Kwa ajili ya kutokusikia.
Kama sasa tu kama unavyowaona hivyo wanavyoenda wananyapa. Matokeo yake mpaka amekufa. Katika kumpeleka hospitali tunakuta vichukua vipimo, naambiwa ni typhoid, sijui amiba. Basi akafariki hiyo 2000. Ananifuata kwa mara ya
Ona, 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 wewe ndio wa kwanza.
mimi ndo wa kwanza kwa baba na mama.
Ona, baba yenu anaitwa nani?
Baba ndo Gilbert Sambo.
Aha, okay. Kwa hiyo wewe ni wa kwanza na ulikuwa na wadogo zako, na huyu ndo anayekufuata. Na yule aliyekufuata mwingine kwa mara ya pili.
Huyu anayefuata kwa mara ya pili.
Yule aliyekufuata kwa mara ya kwanza alifariki.
Aliyefuata kwa mara ya kwanza alifariki akiwa mdogo.
Alafu
Kwa huyu anayefuata kwa mara ya pili.
okay.
Anayefuata kwa mara ya tatu na yeye amekufa mwaka 2000. Anayefuata kwa mara ya nne huyu hapo mwenye blouse ya njano njano. Anayefuata kwa mara ya tano huyu hapa. Anayefuata kwa mara ya sita naye ashakufa. Na anayefuata kwa mara ya saba ndio huyo amekwenda kwenye nandi semina.
Na yeye huyu alienda kwenye semina na yeye hasikii?
Hasikii na yeye sababu semina ya viziwi.
Okay.
Wanakwenda kwa kutumia ishara.
Wana?
Wanatumia ishara.
Pole sana. Hebu nikumbushe majina yako.
Usijali, hayo ni maisha ya kawaida.
Sawa. Wewe unaitwa nani tena? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema.
Ah, Rehema, nyie mlianzaanzaje? Nani alianza kutokusikia?
Tumeshtukia tu ghafla ghafla, anaenda mmoja baada ya mmoja.
Aliyeanza ni nani? Ni wewe, ni mama?
Alianza ni mama.
Alianza ni nani?
Mama ndo alianza.
Ilikuwaje?
Alianza tu kwa kutokusikia. Walipopeleka hospitali wakakuta ni pressure. Kwa baada ya hapo akapata huyo aliyefariki 2000.
Naye hakuwa anasikia.
Baada ya hapo sasa tukaenda mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja mpaka tumeenea familia nzima.
Familia nzima hakuna anayesikia,
Wote hatusikii.
na imewapelekea wengine hawawezi kuongea.
Kuna labda kuongea sauti inakuwa ni ndogo. Sauti inakuwa ndogo, lakini mwingine anaweza akaongea, mwingine usimsikie kama ninavyoongea mimi hivi. Wengine usikusikie, wengine watakusikia. Kwa ndivyo na wenyewe wanavyokwenda.
Kwa nyie wote ambaye ana afadhali kidogo kwa sasa ni wewe. Ya kuongea kidogo una wewe ndio una afadhali.
Mungu ndo anisimamia. Mungu ndo anisimamia na Mungu ndo ananiongoza mimi. Sababu ukisema kweli ni msaada wao ni mimi, na maana ikitokea nikafa ghafla hawana uhakika, hawataka. Msaada wao mkubwa ni mimi.
Pole, usijali.
Poa.
Pole. Wewe unawasaidia nini?
Nawasaidia kazi za ndani, kupika. Unakuta huyu hapo nasaidia na kupika. Unaona? Kwa hiyo ni kunyanyua vitu hawawezi.
Kutembea?
Kutembea ndio hivyo unaona kama ulivyoona wanakuja wanapepesika pepesuka. Ndio tembea yao.
Nyie mmesoma?
Mimi nimesoma mpaka kidato cha 4. Amefika kidato cha 5 akaacha kwa ajili ya masikio.
Alikuwa kidato cha ngapi ndo akaanza kutokusikia?
Ya 5. Huyu anakwenda kidato cha 5 akiwa hasikii. Kwa akakomea kidato cha
Na wale wengine wamesoma?
kwa hapa Kuna mmoja alifika sijui ni la tatu, mwingine la nne.
Akaanza kuumwa masikio. Pole sana. Na tunaambiwa hivi, kila jaribu linakuja kwa sababu, na pia Mungu akishakupa jaribu anakupa mlango wa kutokea. Kwa hiyo lingali mnaishi na wewe umesema ndio naye wasaidia ndugu zako, bado Mungu anakupigania. Wewe unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya biashara ya kutalizini. Ni mtu ambaye natalizi vitambaa, mashuka.
Wapi?
Kwa baadaye nikawa nimeona kwamba niko mbali sana na ndugu zangu. Mama anahangaika, ikabidi mimi nije. Kwa katika kufika huku ndo na huyo anapata tatizo la mguu. Ina maana hakuwa na mtu wa kuwasaidia zaidi yangu. Kwa ikabidi nirudi. Baada hapo nimekaa, nikaenda tukachukua mkopo mimi na mdogo wangu wa mwisho. Tukafungua kibanda chetu Mwaloni huko. Lakini na kwenyewe serikali ndio hivyo imetuondoa. Imebidi tutoe kibanda chetu, tutoe vitu vyetu, tumekuwa kukaa. Kwa hiyo hapa nilipo nahangaika nipate eneo la kuweka kibanda changu ili niendelee na shughuli zangu.
Kwa hiyo baada ya serikali kuondoa kule, vitu ulikuwa unauza nini kwenye hicho kibanda?
Nauza maji, juisi, soda na maukataji wa matunda.
Na ulikuwa unapata faida ya shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku, kwa ikiwa hali ni nzuri, nilikuwa naingiza mpaka 20 hivi, sababu ndo nilikuwa nimeanza kuanza. Hali ikiwa nzuri nilikuwa napata kama 20. Hali ikiwa mbaya ndio hivyo unajikuta unatoka na 7,000, 8,000. Kwa hiyo yani nilikuwa na bangaika bangaika tu hivyo.
Na ukipata hiyo 7,000, 20,000, 8,000 ndio unakuja kununua chakula?
Hapana. Hiyo nilikuwa nachukua naweka kwa ajili ya kurudisha mkopo.
Mlichukua mkopo wa kiasi gani?
Mahitaji mengine nilikuwa tunasaidiwa na baba. Baba ndo alikuwa anatoa hela ya chakula.
Aha, baba nadhani tuliongea naye.
Kwa baba ndo anayetoa hela ya chakula na mambo mengine.
Okay. Baba tuliongea naye mtazamaji, lakini leo tunasikitika tu hatukumkuta, lakini pia tutamtafuta tuweze kuongea naye zaidi kwa sababu msalaba alionao ni msalaba mkubwa sana. Ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa kwa sababu kwa historia ambayo iliyopo kwenye familia hii, walizaliwa wakiwa wazima kabisa na mama yao pia alikuwa ni mzima kabisa, lakini ghafla walianza mmoja baada mwingine, na sio kwa kipindi kirefu. Yaani anaugua huyu baada ya muda fulani, anaugua mwingine baada ya muda fulani, mpaka wakaenea wote hawasikii, na sasa wengine hawawezi kutembea. Nyie watoto wa kike mliwahi kuolewa?
Hatujawahi kuolewa, hakuna aliyewahi kuolewa.
Kwa sababu mlipata shida mkiwa wadogo.
Ili pigo imeshatupata tukiwa wakubwa. Sio kwamba mimi, kwa mfano kama mimi nilikuwa mkubwa.
Na nyie wa kike?
Sababu nimekumbwa na tatizo hili nikiwa form 3.
Ukiwa form 3. Na kwa hiyo kuanzia form 3 wengine wakiwa wadogo zaidi wamepata ile tatizo. Kwa hiyo mlipokuja kuwa na miaka 20 wote mlikuwa mmeshakuwa shida. Na hakuna hata mmoja mwenye mtoto?
Sina mtoto hata mmoja.
Na hawa wadogo zako
Wala hata hakuna aliyeolewa wala aliyezaa isipokuwa huyu wa kiume anayesumbuliwa na mguu. Ana watoto wawili wa kiume.
wako wapi?
Wameenda shule.
Na wote mnakaa na mama na wadogo zako na mnakula pamoja, mnaishi pamoja. Mtazamaji, narudi tena kwako. Hujafa duniani hujaumbika. Anakwambia alipata ili tatizo akiwa mdogo. Kaka yake alipata akiwa anaingia kidato cha 5. Lakini wadogo zake wengine wamepata wakiwa darasa la 4, darasa la 6 na darasa la 7. Na kinachoumiza basi angalau tu wangekuwa wamepata tatizo la kutokusikia, lakini pia hawawezi kutembea vizuri. Ni watu ambao wamekuwa tegemezi. Sasa mami, hebu nihadithie Kaka yako kidonda chake kilianzaje?
Huyu alikuwa anatoka kwenye shughuli zake Igombe. Baada ya kufika hapo kona Bwiru akashuka. Wanasema kwamba aliteguka sababu mimi sikuwepo.
Na alikuwa anatembea kwa shida?
Alikuwa anatoka Igombe kwenye kazi zake.
Ndio, lakini pia alikuwa anatembea kwa shida.
Na yeye alikuwa anatembea tu, anakwenda na weweseka weweseka.
Alafu ikawaje?
Baada ya kufika hapo kona Bwiru akashuka. Yeye kama anavyodai kwamba aliteguka. Kwa katika kumkanda, wamemkanda kanda hapo. Lakini hakufanikiwa, ndo baadaye huo mguu ukawa umejaa usaha. Kwa anakuja kunijulisha mimi, ananiambia yuko hospitali amelazwa.
Hospitali gani?
Ilikuwa Seketule. Baada ya kuniambia ilibidi nije. Baada ya kuniambia ikabidi nije sababu walikuwa wameshanitafuta sana kwenye simu lakini walikuwa hawakunipata. Baadaye huyu hapa ndo alifanikiwa kunipata kwa namba nyingine rafiki yangu. Ndo akamwambia rafiki yangu, akaja akaniambia. Basi kuja tukakuta kweli mguu umevimba na unatoa sana usaha. Basi baada ya kuona kwamba hali yenyewe sio nzuri, ilibidi wafanyie operation. Baada ya kufanyia operation wakamuondoa zile nyama zilizokuwa zimeharibika. Ndo sasa baada ya kumaliza kufanya operation ndo baadaye tumekaa, akaruhusiwa kutoka. Kwa hiyo tangu ametoka tumehangaika naye, tunahangaika naye tu hapa nyumbani mpaka wamefikia hatua hii.
Kwa hiyo sasa baba amehangaika naye, amejaribu kumsaidia mpaka ameishiwa na amerudi nyumbani.
Tunaendelea kumsaidia, tunamshukuru Mungu, lakini kwa hapa alipofika
Na sasa anahitaji msaada gani?
kwa sasa ni mambo mengi tu ndugu yangu.
Ngoja, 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 nadhani hujanielewa. Nakuuliza kaka sasa hivi ule mguu wake anahitaji msaada gani kwa sababu yuko nyumbani tu?
Msaada unahitaji huduma ya huo mguu wake ili apate tiba ya kumwezesha kupona mguu wake.
Na nyie kwa shida mliokuwa nayo, wewe, mama, wadogo zako na yule kaka, mnahitaji msaada gani?
Sinahitaji msaada wa maombi kama itawezekana,
Mlishawahi kwenda kwenye maombi?
angalau tupate maombi na misaada.
Ona, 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 ona. Nyie mlishawahi kwenda kwenye maombi?
Kwenye maombi tushaenda baadhi ya makanisa, tunaenda kwenye mikutano hivi tunaenda, lakini mpaka dakika hii hatujafanikiwa.
Mtazamaji, umeniambia unaitwa Neema? Rehema. Rehema. Okay. Mtazamaji, huyu ni Rehema. Rehema, una miaka mingapi? Okay. Basi, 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 basi.
Hapo siwezi kuambia.
Okay, Rehema amesema hawezi kuniambia miaka yake. Okay, lakini mimi nimeumia tu kwa sababu Rehema nakwambia alikuwa ana kibanda, lakini ndio hivyo wakati wa kusafisha miji na kibanda chake kimevunjwa na hana tena pa kuanzia. Rehema, mtaji umekatika wote? Okay. Lile deni la benki mmesharudisha?
Wapi?
Benki.
Bibi.
Lile deni la benki mmerudisha?
Wapi?
Si mlikopa benki? Si mlikopa benki, mlikopa. Mmeshamaliza kurudisha deni?
Mkopo huo hatujamaliza. Hatujamaliza, ndivyo tumekwama, tumeondolewa. Kuuza tumeshindwa.
Unadaiwa shilingi ngapi benki?
Ina kwa sasa anayepeleka kupunguza deni ni mdogo wangu huyo ambaye hayupo.
Maskini anisikii. Ngoja nikuulize.
Kwa ina maana mimi ninavyokusanya namkabidhi, anakwenda anapunguza na mimi naendelea na shughuli zangu.
Okay, sikiliza. Bado shilingi ngapi?
Mpaka tumuulize yule mdogo. Ndio yeye sababu Anapeleka yeye.
Okay. Mlikopa shilingi ngapi?
Tulikopa milioni 2.
Kwa hiyo yule aliyeenda kwenye semina ndo anajua.
Sijui mpaka nimtumie message nimuulize afu atanijibu.
Mtazamaji, inaonekana huyo ndugu ambaye ni kaka yako, yule aliyeenda kwenye semina ndio ambaye kidogo pia ana uwezo wa kutembea pamoja na dada yake, lakini mama na wengine hawana uwezo. Na mkopo walichukua mkopo wa shilingi milioni 2 ambao walikuwa wameanza kurudisha, lakini ndio hivyo biashara imeishia njiani. Na kingine pia anakwambia bila yeye wadogo zake watakuwa hawana tena cha kuwasaidia, kwa sababu yeye ndo anawasaidia kupika, anamsaidia mama yake, anawasaidia akiwa pia na baba yao. Lakini baba yao leo amepata tatizo. Baba ameenda wapi?
Baba amekwenda msibani, tumepata msiba. Kuna baba yetu mdogo amefiwa na mkamwana wake. Kamondoka jana na imani labda leo anaweza akarudi.
Nikija kesho nitamkuta.
Labda inawezekana kesho anaweza kuwepo.
Kwa
Kabla tukupaka tumuulize mama mdogo.
hiyo mtazamaji, baba yao ndio anayewasaidia. Na ukweli baba huyu anahitaji msaada. Tunaomba wewe unayetutizama, tunatamani wapate chakula, tuwaletewa angalau basi wakati tunaendelea na maombi wapate msaada wa kuweza kumaliziwa hilo deni, kwa sababu hawafanyi tena kazi. Lakini pia wapate msaada wa chakula ili baba angalau aweze kuhudumia, kuendelea kuhudumia vile vidogo vidogo. Lakini kikubwa sana ambacho ndicho kilichofanya nimefika hapa siku ya leo nikiwa na crew yangu nzima ya Nitetee ni kuhusiana na kijana ambaye ana tatizo la mguu. Na kijana huyu anahitaji msaada mkubwa wa matibabu. Na ninavyomuona mguu wake akiendelea kuwa hapa unakwenda kuwa hatari zaidi. Sisi kama Nitetee ni taasisi ambayo hatuna uwezo. Lakini kwa hali ninayomuona nayo huyu kaka ni kidonda ambacho huwezi kukiangalia na hatuwezi kukiachia wazi pia, kwa sababu kitaratibu tunaweza tukafungiwa YouTube au tukafungiwa pia ukurasa wetu wa Instagram. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitajaribu kumpa first aid na kuondoka naye na kumpeleka kwanza moja kwa moja, tutakwenda Mbijiwe kwa ajili ya kwenda kufanyiwa x-ray ili waweze kuona kwanza mguu wake una hali gani. Tukitoka Mbijiwe tutakwenda moja kwa moja hospitali ya Gramba ambapo atakwenda kuendelea kusafishwa kidonda wakati anaendelea na vipimo vingine. Kama unavyojua, matibabu ni gharama. Wamejitahidi mpaka wamefika hapa, wameshindwa, yuko nyumbani, hana msaada mwingine. Basi hebu tuungane mimi na wewe kumsaidia kijana huyu. Kaka yako anaitwa nani?
Anaitwa Kudra Kisambu.
Yeye anaweza kuongea kidogo? Anaweza kuongea kidogo? Okay.
Anaongea.
Anaongea kidogo.
Na wewe msogelee tu hapo msemesha kusikia na kuongea na kujibu.
Haya. Okay, tutaongea na mgonjwa. Niko na mgonjwa. Tutajaribu tu japo kidogo kwa sababu kuelewana nao kidogo ni changamoto. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Goodluck Sambu.
Good luck, pole na okay. Pole na maumivu ya mguu.
Mguu nilikuwa natoka kazi kesho shughuli zangu kazini, nikajigonga na jiwe. Sasa ndio kaanza kusumbua sumbua mpaka ukawa unakuanguka ngozi mpaka ukawa hivi ulivyo.
Oh, lini?
Sasa hivi ni kama miaka 3 imepita inanisumbua.
Na kutembea huwezi.
Yaani nilipelekwa hospitali wakaenda kuangua, lakini kupona ndio unakataa kupona, yaani unakuwa unapona hivi lakini kupona hauponi, ndio unakuwa hivyo.
Good luck. Unatamani mimi na wale wanaokutizama wakusaidie nini?
Jua kipindi naumia nilikuwa na ofisi yangu, nilikuwa nafanya kazi. Unaona? Sasa baada ya kuumia mguu nikashindwa kuweka kazini. Kwa hiyo nikawa nimekaa. Sasa mimi nilikuwa nimekaa nashindwa kuwa nafanya kazi kama miaka 3. Vitu vyangu vilikuwa kule ofisini walivikamata wakapeleka kwenye kiti, waliweka kizuizini baada ya kushindwa kulipa kodi ya ofisi. Unaona? Kwa sasa hivi tupo Yaani uchumi wa upande wangu mimi, hata mimi uchumi.
Wewe una mke? Una mke? Mke. Unaye mke wako? Una mke wako? Yuko wapi?
Nyumbani.
Na una watoto wangapi?
Watoto wawili.
Kwa hiyo sasa hivi huna kazi yoyote. Huna kazi yoyote.
Yote.
Huna hela yoyote.
Sina, na huyu hana kazi yoyote.
Na mke wako hana kazi.
Yeye huyu hana kazi yoyote, yupo tu nyumbani, na mimi sina kazi yoyote, nipo tu nyumbani.
Ulikuwa unafanya biashara gani? Ulikuwa unafanya biashara gani wewe? Ulikuwa unafanya kazi gani? Kazi yako ulikuwa unafanya ipi?
Kazi. Tukatengeneza simu, tengeneza simu.
Na hivyo vitu vimewekwa wapi? Mwenyekiti yuko wapi aliyechukua hivyo vitu?
Vitu.
Mungu wangu. Yule mwenyekiti aliye vile vitu vyako vya kutengeneza simu vilikamatwa. Si vilikamatwa? Vikapelekwa kwa nani?
Vilipelekwa kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti yuko wapi?
Kule Kaenze ndogo.
Kaenze ndogo. Na vile vitu vyako ni vya shilingi ngapi? Thamani ya vitu vyako wewe ni shilingi ngapi?
Kule kwa sababu walikuwa walinivumilia baada ya kuugua, walinivumilia kama muda wa mwaka mzima. Wakaona siji. Sasa walienda kumchukua mwenyekiti. Wakaja wakabomoa kufuli, wakatoa vitu. Walitoa vitu wakapeleka kwa mwenyekiti. Kwa hiyo wakataka mimi niende kwa mwenyekiti wale. Mwita mwenye nyumba, tukaelewane, wanihesabie kodi ilikuwa inadaiwa kwa sababu kodi iliisha, mimi nilikuwa bado naumwa.
Okay. Oh, good luck pole. Mimi ni Flora. Sema Flora. Sema Flora. Okay. Good luck. Mimi nakuchukua wewe sasa hivi na mguu wako. Tunakwenda hospitali, sawa?
Sawa.
Sawa. Twende hospitali. Sawa eh?
Sawa.
Okay. Mtazamaji, ni changamoto kidogo kuelewana nao, lakini wanadada ambaye anawasaidia ikiwa ni pamoja na dada yao, na nimefurahi sana kuona dada huyu amejitolea kuwasaidia, anawapikia, anasaidiana na huyu ambaye vitu vyake vilichukuliwa. Pia tutakwenda kuzungumza naye.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Sijambo.
Unaweza kuongea kwa sauti?
Labda uniandikie maneno nisome.
Unataka nikuandikie maneno usome? Ngoja nijaribu kumwandikia alafu atasoma kidogo angalau tusikie na yeye kutoka kwake. Anasaidika vipi na ni nini haswa, anajisikiaje? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Huyu alishia darasa la ngapi? Huyu alishia darasa la ngapi? La nne. La nne. Alishia la nne. Ah, okay. Usijali, usijali. Wewe ni mrembo. Wewe ni mrembo sana.
Kulu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Zuhura.
Zura. Si umeona umeweza kuongea? Okay. Zura, wewe unaweza kufanya kazi gani?
Sijisikii vizuri. Mimi sijisikii vizuri.
Ukitembea miguu inauma.
Miguu imekonda, mifupa imenyanyuka, damu inacheza, imetembea ganzi mwilini, mwili mzima ninatetemeka. Nikilala usiku miguu inachoma choma, inazunguka humu chini chini kuchoma choma, damu inacheza. Kuanzia hapa mikononi tu, hapa nusu ya mikono mpaka huko miguuni, miguuni kutoka hapa mpaka huku chini, basi miguu imekonda, mifupa imenyanyuka,
Zuhura, umesema mikono inakufa ganzi na miguu inakufa ganzi na macho hayaoni vizuri, na kingine kinakuuma nini? Nini tena kingine kinakuuma?
miguu inatetemeka mno. Nikilala usiku inachoma choma, damu inanisumbua, inapata moto, nashindwa kulala. Sasa dawa tulizokuwa tunakunywa wametushauri kutoka Bugando zimeisha. Walitupa dawa za masikio na miguu, ziliweka nguvu, tumekunywa zimeweka nguvu nikitembea, lakini zilipoisha basi na miguu imewapa. Nimekaa ninayumba yumba huku na huku, miguu pote imekonda, mifupa imenyanyuka, mifupa imenyanyuka.
Pole, pole Zuhura, pole.
Asante.
Pole. Na mimi nitaangalia jinsi ya kuwasaidia mpate dawa.
Haya, vizuri.
Sawa eh? Wewe unaweza kufanya nini? Kufua unaweza? Kuoga?
Ninafua, ninaosha vyombo, lakini nikishika maji sana mikono inaachilia, naachilia vitu kwa sababu nimeshika ishiki sana, ikishacheza hapa hapa mikononi ikicheza sishiki.
Haya, nenda kaniletee zile pakti za dawa, zile dawa pakti mlizokuwa mnakunywa, kaniletee.
Dawa nilizokuwa nakunywa zilikuwa za kuweka nguvu.
Pakti, box la nini?
Nikuletee boski lake, ninayo nimeyaweka.
Nenda. Kalete, kalete, kalete. Nenda kalete. Njoo. Haya, nenda. Mtazamaji, Zuhura anakwambia miguu yake imekauka damu, mikono yake inawaka moto, na dawa walizokuwa kinywa zimekwisha ambazo walikuwa wanatumia wote. Nitajaribu kufuatilia ili tujue kama ikiwezekana pia kuwarudisha hospitali pia itakuwa vizuri ili waweze kuendelea na hizo dawa ambazo zilikuwa kidogo zinawapa ahueni. Kama unavyomsikia Zuhura anasema dawa zile zimeisha ambazo zilikuwa zinaondoa maumivu ya miguu, kuwaka moto, kufa ganzi. Lakini pia kwenye taasisi yetu tunatengeneza zile hebo za kusaidia watu ambao wanakufa ganzi. Kwa hiyo pia tutajaribu kuwapatia. Mungu najua atasaidia. Wewe ni mrembo.
Sikusikii unavyoongea.
Wewe ni mrembo.
Ni mzuri, asante.
Wewe unaitwa nani?
Jina naitwa Zaina.
Unaweza kuongea kwa sauti?
Naitwa Zaina.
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 Wewe mikono na miguu inauma.
Haiumi.
Wewe changamoto yako ni nini? Shida yako wewe ni nini?
Tatizo langu limeanza niko darasa la 4. Nimefika darasa la 4. Nikashtukia masikio sikii vizuri. Hapo ni baada ya kufa dada yangu. Alipokufa dada yangu Naingia mimi hasikii. Naenda shuleni kusoma, mwalimu anaweza kutangaza kitu simsikii, napigwa. Rudi hapa nyumbani ni hivyo hivyo kaski, ili niende Bugando kuchunguza, lakini wakasema tatizo hamna. Baada ya kukaa hapo, ikabidi nivumilie tu nisome hivyo hivyo mpaka nimalize. Kwa hiyo nimesoma hadi nikamaliza, niko vizuri kabisa na miguu inaenda vizuri. Nimemaliza shule, nimekaa fanikiwa kupelekwa shule nyingine kwa ajili ya matatizo.
Seba useke mimi ninavyolia.
Kwa kuwa sisikii, sikuweza kwenda kusomeshwa shule nyingine, ikabidi nikae nyumbani kaka. Kwa baadaye kafika mwaka 2001 hivi, naanza kushtukia miguu inaanza kuuma, nikitembea inaenda inayumba yumba. Baada ya kuona hivyo miguu inayumba yumba, ikabidi nikae tena. Baada ya hivyo naendelea hivyo hivyo, naona miguu inazidi kuzidiwa. Sasa nikitembea naanguka chini, nikisimama niinuke nitembee nadondoka, nashindwa hata kutembea. Lakini ukisema miguu inauma, haiumi kabisa, tatizo lake inayumba yumba. Kanatumia tembea. Kwa hiyo kusema miguu inauma,
Pole, pole mdogo wangu Pole. Umeniambia unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Mi najua nini?
Unaitwa nani?
Naitwa nani?
Jina lako eh.
Jina langu Zaina.
Okay, Zaina. Pole sana. Na amwache tu atanipa mwenyewe. Pole sana. Si unajua Mungu yupo? Mungu, si unajua yupo? Ukimuomba anakusikia, si ndio? Kwa hiyo wewe uendelee kumuomba Mungu. Zaina, mliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Mganga.
Miaka yaani sielewi, kwa sababu mtu nami najiuliza, mama yoyote tunaumwa tatizo moja, hata watu wanashangaa, mbona wote mnaumwa kitu kimoja? Naona sijui, sijawahi kuchunguza nikapata ukweli wa tatizo, kwa sababu hivi nilivyo sina uwezo wa kusema niende nikachunguze, siwezi.
Nikwambie.
Kaa tu hapa hapa nyumbani.
Okay. Zaina. Serikali, rais wa Tanzania anaitwa nani?
Nani
Rais wa Tanzania.
rais wa sasa hivi sijui anaitwa Samia. Samia ndio huyo, ni mwanamke.
Yule ni mwanamke kama mimi na wewe. Unatamani awasaidie nini nyie?
Sijakusikia unavyoongea.
Nasema Mama Samia ndio rais wa Tanzania. Mama Samia. Unatamani Mama Samia awasaidie nini kama anawaona, awasaidie nini?
Rais anisaidie angalau kwa uwezo wake na moyo wake, kama kuna sehemu yoyote ambapo kuna mambo jambo ya maana aweze kusaidia watu, mradi waokoe uhai wangu, watusaidie miguu yetu ili mradi itembee kama wengine wanavyotembea, kwa sababu mtu kumezidi kukaa nyumbani Moyo unazidi kuuma, unapumua, huyu anatembea, sisi unatembea barabarani. Ukifika barabarani unaanguka. Watu wanabakia kushangaa. Roho inauma, moyo inauma. Tungekuwa tunatembea kama wengine. Tuyaache, tumeona mateso yanaumiza sana moyo. Mimi nataka nirudi katika hali yangu, nitembee angalau niwe na maisha yangu. Kwa hiyo mambo mengine sitaki.
Mtazamaji, ukiwa na roho ndogo, hakika hata kama una machozi yako mbali kiasi gani, lakini kibinadamu huwezi kuvumilia. Wamezaliwa wote wakiwa wazima, wamesoma mpaka mwingine amefika form 4 akiwa anatarajia kwenda kidato cha 6 cha 5. Mwingine amefika form 4 ameanza kutokusikia, wanatembea kwa shida, hawawezi kuongea, sio mama, sio watoto. Mtazamaji, hili limenikumbusha nilipokutana na familia ya watu 13 waliokatwa miguu. Na hili pia linakaribia kufanana. Familia hii hawasikii na hawawezi kutembea vizuri. Mimi nachoomba tuwaombee dua na maombi mengi. Lakini kikubwa tuwasaidie. Mama yetu, Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu wa Tanzania, kama unasikia kilio cha hii familia, tunaomba msaada wako. Tuna imani hawa wakipata matibabu zaidi ambayo walipata, wanaweza wakapona. Dada yangu Dorothy Gwajima, waziri wa afya, hii ni familia yako, wewe ndio mtetezi wao. Tunakuomba uangalie familia hii kwa jicho lingine. Leo sina ambacho ninaweza kuwasaidia zaidi ya kuondoka na kaka yao aende kwenye matibabu. Lakini familia hii inahitaji msaada mkubwa. Na msifu na kumshukuru baba yao mzazi ambaye ameendelea kuhangaika na watoto wake mpaka sasa. Hajawaacha, kila kidogo anachokipata anawasaidia watoto wake. Lakini pia amehangaika na kijana wake ambaye mguu wake sasa ukiuangalia umeoza. Hatuelewi una nini. Tunaomba Mwenyezi Mungu tu asije akawa na saratani, kwa sababu katika vidonda vingi tulivyovipitia vikubwa, changamoto inayokuja ni saratani. Mimi naomba unayenitizama uingiwe na moyo wa huruma, Mwenyezi Mungu akakuguse na zaidi ukawaweke watu hawa kwenye maombi. Dada ameongea kwa uchungu sana. Anatamani atembee kama mimi ninavyotembea, kama wewe unavyotembea, lakini haiwezekani. Anasema miguu inatetemeka. Natamani wapate suluhu, angalau watembee vizuri na pia wasikie vizuri. Nitakwenda kuongea na kaka ambaye ametuleta hapa.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya.
Afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.